Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu Allahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Inna ahsana al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadithi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar wa na'udzu billahi min adhabin nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min adhabin nar. Wa ba'd, faqad qala Allah ta'ala fi muhkam kitab majid au fi muhkam tanzil, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Wa qala ta'ala, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqilun. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi tuzidishe shukrani tena kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ameumba uhai na mauti. Allah huyu huyu akaumba uzima na ugonjwa vile vile. Allah huyu akaumba mapenzi, akaumba kupendwa na kutokupenda, kupendwa na kutokupendwa, akaumba kupenda na kupendwa. Basi Allah huyu yatakiwa tumshukuru sana na tuweze kusema alhamdulillah ala kulli hal. Baada ya maelezo machache, naomba tuingie kwenye mada ambayo tunayo leo insha Allah. Nini madhara ya zinaa? Kitu gani madhara ya zinaa? Yapo wapi madhara ya zinaa? Ndio mada ambayo tutazungumza leo insha Allah. Ayuha al-ahibatu fillah, taali, njoo pamoja nami tuangalie madhara ya zinaa, kwa sababu jambo hili la zinaa au uchafu wa zinaa au dhambi hii ya zinaa imechukua orodha ya watu kubwa sana, orodha ya watu wengi sana, si Tanzania bara, si visiwani mwetu Zanzibar na Unguja au Unguja na Pemba, zinaa iko juu. Sasa tuone madhara ya zinaa. Kabla hajachambua madhara ya zinaa, naomba twende kwenye Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotuhusia Waislamu akatuhusia akatwambia kwamba wala msikurubie zinaa. Kwa sababu gani akatwambia tusikurubie zinaa? Kwa sababu gani akatwambia Allah tusikurubie zinaa? Maana hata kuifanya tu kwanza kuikurubia, hata kuifanya kuikurubia kwanza Allah ametukataza. Sababu gani akatukataza Allah tusikurubie na kufanya zinaa? Kana fahisha, imekuwa ni dhambi kubwa, imekuwa ni uchafu mkubwa. Fahisha ni uchafu mkubwa, wasaa sabila, na ni njia mbaya mno. Kwa hii zinaa ni uchafu mkubwa. Kaida ya kitu ambacho ni kichafu ndani yake huwa kina madhara. Sasa leo insha Allah tutaangalia zinaa ina madhara gani? Tutaangalia zinaa ina madhara gani? Allah mtukufu atatwambia kwamba tusikurubie zinaa, hakika hii zinaa hii ni uchafu mkubwa, tena ni njia mbaya mno.
Nadhani tulishaona Allah alipotuhusia. Sasa pana kuchukua wasia huo na kuufanyia kazi na pana kuuradhao. Watu wa asilimia kubwa wameuradhao wasia huo aliotuachia Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba tusikurubie zinaa. Sasa wewe ambaye umekataa kufuata wasia huu na kufanyia kazi, umekataa kuchukua wasia huu na kufanyia kazi, ukaenda kwenye zinaa, leo itakuchambulia hiyo njia ambayo ulifuata, hiyo njia ambayo ulifuata, wewe uchafu uliofanya, tunakuchambulia madhara yake. Maana Allah alipokwambia usikurubie hujakubali. Sasa yawezekana leo kukuchambulia madhara ya zinaa, yawezekana ndipo hapo utapata kuacha. Na tunaomba iwe hivyo kwamba Allah ajalie mada ambayo tutazungumza leo ikaamudu watu wengi sana na waweze kuacha insha Allah dhambi hiyo ya zinaa, uchafu wa zinaa, njia hiyo mbaya ya zinaa. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ma huwa zinaa? Ni nini hiyo zinaa? Kwanza kabla ya yote, kuna zinaa aina nyingi. Yaani kuna kwanza, nini maana ya zinaa? Zinaa maana yake ni mapambo. Kwa sehemu yote ile mapambo, ina maana hapo papo zinaa, hapo inakuwa pana nini? Pana zinaa. Kwa sababu nini zinaa? Zinaa ni mapambo. Zinaa kama tunavyosema ni mapambo. Sasa leo tutazungumza zinaa kimwili inayofanyika. Kuna zinaa ya kimwili, kuna zinaa ya kuzini kwa macho, kuna zinaa ya kuzini kwa sauti, na kuna zinaa ya kuzini kimwili kabisa. Sasa leo inshallah tutazungumza hii zinaa ya kuzini kimwili. Tutazungumza zinaa ya kuzini kimwili. Kwanza, dhara la kwanza ambalo linapatikana kwenye zinaa, jambo la kwanza ambalo linapatikana kwenye zinaa, dhara aina ya kwanza, dhara namba moja, kwanza zinaa inaleta ufakiri. Unaweza kushangaa wewe kila siku unafanya kazi na Allah anakujalia unapata pesa, lakini pesa zako hazikai. Kwa nini? Jichunguze, huna mchongo wa zinaa? Hufanyi zinaa wewe? Hupendi zinaa? Hupendi kumwacha mke wako ndani ukaenda nje ya ndoa? Au hupendi kushinda kuvumilia ukaenda kwenye zinaa kama hujaoa? Sasa zinaa huleta ufakiri. Kwa hiyo kila ambaye atakayeamua anafanya zinaa, huyo atakuwa ni maskini wa kutupwa. Utajiuliza, ukakaa pembeni na baba yako ukamuuliza, baba, vipi, mbona mimi najiona maskini? Umaskini wa nini mwanangu? Mimi naona nafanya kazi kila siku lakini pesa zangu hazikai. Kumbe una mchongo wa zinaa huko. Tunakwambia kwa vile unafanya zinaa lazima utakuwa fakiri wa kutupwa. Na ndio asilimia kubwa ya Tanzania, Wazanzibari, watu wa Unguja ni maskini. Sababu gani tunakaa na maskini? Tunakaa na maskini namna hii, sababu ya kwamba ambao tunakaa ni maskini, kwanza ndani ya mitaa yetu kuna watu wazinifu. Yawezekana mimi nasema maneno haya na wewe unanisikiliza, yawezekana sio tunafanya zinaa, lakini kwa vile wamo watu ndani ya jamii zetu ambao ni wazinifu na sisi hatujachukua jitihada yoyote ya kukemea, ndio maana wale kule wanakuwa fakiri na sisi huku tunakuwa fakiri, kwa sababu hatujachukia moyoni, hatujasema, hatujazungumza, hatujaonyesha ubaya kwa mkono wetu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ondosha ubaya kwa mkono wako, uchafu wa aina yote uondoshe kwa mkono wako. Ukishindwa kuondosha kwa mkono wako, basi hata kusema kwa mdomo wako. Mdomo, ulimi lazima utumike kwa kuondosha uchafu, kwa kuondosha ubaya, kwa kuondosha mambo ambayo hayafai. Lakini kwenye kuondosha kwa mkono wako huwezi, kwenye kuondosha kwa ulimi huwezi. Basi hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, kama yote hao yawezi, uchukie moyoni. Lakini leo imekuwa sisi hatuondoshi zinaa kwa mkono wetu, hatuondoshi zinaa kwa mdomo wetu, hatuondoshi zinaa hata kuchukia moyoni hatuchukii. Wewe Muislamu zako anazini unafurahia saa, unasema mwache, sasa fanya mwenyewe atakuja kuyaona. Chukia moyoni. Wewe unafurahia atakujaona mbele ya Mungu ndako. Maana yule Allah haiti Allah, anaita Mungu. Atakuja kuyaona mbele ya Mungu kwa tendako. Inafanya hivyo hivyo. Umeshachukua jitihada ya kumkumbusha, umeshachukua jitihada ya kumuelimisha. Kwa hiyo kwanza wewe kama mfanyi zinaa, kuna watu ndani ya jamii zako wanafanya na wanawajua, basi jambo la kwanza yatakiwa wapate, uwaeleze. Uwaeleze. Ukishindwa kuwaeleza hata kuchukia moyoni. Lakini leo ndugu yangu mtukufu wa Islam, hata kuchukia huchukii. Zinaa ilivyoshamiri ndani ya mitaa yetu, kuchukia huchukii. Umeshika kusema basi nafanya bila bwana yananiendea yakakwenda kuna matokeo, kwa sababu si kama anafanya zinaa yule, wewe umekaa hapo bila kuchukia, bila kusema, bila kuondosha, tia kwamba ndo nini dhambi itampata peke yake. Na wewe ambaye huchukii, huondoshi, husemi, na wewe dhambi itakupata, na dhambi itakupata. Kwa kama ambavyo tunaeleza kwamba zinaa huleta ufakiri, na lazima ujiulize, kwa nini watu wanafanya zinaa huko, mimi kusifanye zinaa lakini mimi nakuwa fakiri? Kwa nini? Balaa ikija haiji kwa mmoja, adhabu ikija haiji kwa yule mwenye kufanya tu, na yule ambaye yupo hakuchukua jitihada yoyote ya kufikisha ujumbe, basi na yeye dhambi itamchukua, adhabu itamchukua. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda lahu wa ma lahum min duni llahi min wal. Sikiliza Allah anaposema, hakika ya Allah habadilishi ndani ya kauli fulani. Kwanza wanaobadilisha mpaka wabadilishe wale ambao yale ambayo yalikuwa ndani ya nyoyo zao. Na Allah anapoleta balaa fulani, anapoleta mtihani fulani, anapoleta adhabu fulani, hakuna ya kuiondosha. Angalia wazinifu wanapofanya zinaa, mpaka Allah ametupiga mtihani kwa sote, mtihani wa maskini. Na hii kama itaendelea hivi hivi, hakuna kuchukia, hakuna kukataza, hakuna kusema, hakuna kuondosha, umaskini utaendelea, utaendelea, utaendelea ndani ya visiwa vyetu. Lazima ipatikane jitihada ya kusema, ya kuondosha, ya kuchukia moyoni. Lakini leo imekuwa si hatuondoshi zinaa kwa mikono yetu, si tunaogopa, hatuondoshi zinaa kwa midomo yetu, si twaitia haya, hatuondoshi zinaa mpaka hata kuchukia, twajifanya tuna muda, twajitia bize. Hasa hizo bize zetu hizo zitatukumba wenyewe na sisi imeshatuchukua sasa hivi. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, na hisi dhara namba moja, dhara ya zinaa tayari tumeshalijua, na kwa dhara hili tulipolisikia tutaweza kulikwepa. Na hivi njia ya kukwepa dhara hili, lazima utaacha zinaa, lazima utaacha zinaa. Sasa mimi naomba twende dhara namba mbili. Dhara namba mbili, Dhara la zinaa namba mbili, kwanza huleta maradhi, huleta magonjwa. Wanunazzilu min alquran ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wa la yazidu dhalimina illa khasara. Hii Qur'ani hii ni shifaa na mponyo kwa waumini na ni rehema kwa waumini, lakini kinyume yake inakuwa nini? La yazidu dhalimina, hakuna ziada kwa madhalim ila hasara. Ndio hiyo ambayo imewakuta watu asilimia kubwa sasa hivi. Kwa hiyo zinaa huleta maradhi, na unaweza kushangaa mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja, watu hawana na Ramadhani, lakini wakijikuta ni wagonjwa. Na Qur'ani iponyo, shifa inapatikana kwenye Qur'ani na Ramadhani. Iangalie, lakini watu bado wabakia kuwa ni wagonjwa. Sababu ni nini? Zinaa. Zinaa huleta maradhi aina nyingi, maradhi ya kuambukiza kama vile siji korona, mara siji ukimwi, mara siji maradhi aina gani aina gani, lakini zinaa inasababisha maradhi ya kuambukiza. Na maradhi haya ya ukimwi imekuwa watu asilimia kubwa sana wanaogopa, lakini zinaa hataki kufanya na anajua kama ni wazinifu. Pengine atokee mtu aitolea sadaka, anataka kupima watu ukimwi, Waislamu anataka kuwapima ukimwi, basi wallahi watu watakataa kupimwa. Kutoa hata 500 bure, mtu mmoja kajitolea, Waislamu twende nipime ukimwi mtu mmoja mmoja, basi Waislamu wallahi leo wanakataa.
Wanasema mimi sasa kupima ukimwi bwana, mimi na pesa sasa usikuja kunitoa pesa zangu kwa bure.
Kumbe alishajua kwamba kweli mzinifu na kwamba kaja kugundulikana na ukimwi. Zinaa, zinaa. Zinaa inaleta maradhi aina mbalimbali. Waangalia wazinifu ambapo hana afya, jitu unalikuta limebonda, sigara dume wala sigara jike. Iangalie zinaa. Halafu jambo jingine, wale ambao wanafanya biashara ya zinaa, wanawake ambao wanafanya biashara ya zinaa, pesa yao ambao wanaipata kwenye zinaa itakuwa haina baraka, itakuwa haina kutumika. Utaipangilia mambo mengi kwenda kuitumia, lakini hatima yake unaikuta umejaa machache, pesa imeshamalizika. Wanabiashara kule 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 kuniibia, hakuibia kaka yako, amekuibia Ibilisi eti. Ibilisi na wakuibia. Kwa sababu gani? Pesa umeichuma kupitia njia ya haramu, zinaa. Kwa hiyo mlikusha kuona zinaa huleta ufakiri, na zinaa tumesha kuona, tumeshaiona kwamba zinaa huleta maradhi aina mbalimbali. Zinaa kwamba huleta maradhi aina mbalimbali. Sasa wewe ambao unanisikiliza saa hizi, je, utaacha zinaa au utaendelea kufanya? Utaendelea kufanya zinaa au utaacha? Jibu ni kwamba ukiacha zinaa unapata faida mara mbili kama si tatu. Faida ya kwanza ambayo utaipata, kwanza utapata faida hapa duniani, maradhi mbalimbali yatakuondoka, umaskini utakuondoka. Au hata kama utakuwa maskini lakini sio sababu ya zinaa. Halafu yale madhambi yako, faida namba mbili ya kuacha zinaa, madhambi yako ambayo ulikwisha kufanya yote Allah atageuza kuwa ni thawabu. Ona faida hiyo. Mimi nakushauri acha zinaa. Tena wewe una sababu nyingi sana kuliko hata sisi ambao sio wazinifu, kwa sababu wewe umeshafanya maasi mengi sana, Sasa ukitubia tu kweli kweli, kama utaazimia sasa nisirejei tena, na ukaweza kufanya na ukaweza kutii ahadi yako kwamba mimi sirejei tena, na ukaweza kujizuia kama hutorejea tena kwenye zinaa, basi yale madhambi ambayo uliweza kufanya ya zinaa yale yote yatakuwa ni thawabu. Je, mimi ambao nafanya sababu zangu tu nitakukuta wapi? Hapo sikukutii. Kwa ukiacha zinaa una thawabu kuliko yule ambaye anafanya mambo ya thawabu, mambo ya khairat. Na sio ukiacha zinaa tu, ukiacha madhambi yote ambayo unafanya, Allah anakubadilishia yale mema, yale mabaya yale anageuza kuwa mema. Angalia Allah mwenye hikma, angalia hikma za Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi tajiri gani ambaye uliokwisha kumkera, halafu ukienda kuomba msamaha akakusamehe akakupa mshahara, kisha kusamehe akakupa mshahara, yaani ulishamkera, ulishaenda kumwomba msamaha, yeye tayari ashakusamehe akupe mshahara. Tajiri gani? Angalia hikma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, zinaa tumeshaona kwamba ina madhara ya umaskini na ina madhara ya maradhi ya magonjwa mbalimbali. Sasa katika hatua ya pili, zinaa, kuna ambao wanazini na kuna ambao wanafanya liwati. Wanafanya liwati kupitia mwanaume kwa mwanaume, waima anamuingilia mwanamke kupitia mlango wa nyuma, nje ya maumbile, iwe mke wake waima mzinifu wake, lakini anamuingilia nje ya maumbile. Sasa madhara gani ambayo yanapatikana kumuingilia mwanaume mwenzako au kumuingilia mwanamke nje ya maumbile? Madhara gani? Na haya nasema hivi si ni matusi, tunasema haya ili watu wapate kuacha. Lazima jambo ambalo jambo la siri lazima liwekwe hadharani ili watu waweze kujua kama hii ni siri. Lakini jambo la siri ukiendelea kulificha itabaki siri mpaka lini? Lazima liweke hadharani ili watu walijue kwamba hili hapa ni siri. Sasa hao naongea sasa hivi baadhi ya watu wataona natukana, lakini lazima niweze kuyaongea haya ili watu waweze kuokoka. Kuna watu ndani ya ndoa zao imekuwa hawataki namba moja, wenyewe wanaita namba moja, maana ile sehemu ya maumbile ile kwenye utupu wa mbele inaitwa namba moja, nje ya maumbile inaitwa zero. Sasa kuna baadhi ya watu hawataki namba moja, wao wanapenda zero tu, zero tu, zero na wao wanapenda mlango wa nyuma. Na kuna baadhi wengine mashehe wakiulizwa wanasema nisaukum harthakum fatu harthakum. Allah sawa ametuambia kwamba wanawake ni mashamba yenu, waendeni mashamba yenu, yaendeni mashamba yenu jinsi mpendavyo, lakini lazima uangalie hiyo jinsi upendavyo Allah amekuamrisha, kwa sababu unaweza kwenda mwanamke jinsi upendavyo, lakini sio nje ya maumbile, jinsi upendavyo, lakini si pale Allah subhanahu wa ta'ala alipokataza. Na aya hii ilipokuja ikasema kwamba mwendee mke wako upendavyo, imezungumzia mambo ya mikao, mambo ya mahaba, kwamba sijui mkamate wapi mke wako, ufanye hivi ufanye hivi. Siazungumzi sana, maana soma daa leo itaangalia mada inshallah, lakini hiyo soma daa leo inshallah nitaigusagusa tu chache. Kwa hiyo lazima uangalie hivyo jinsi unavyopenda kumwendea mkeo ndivyo Allah alivyokuamrisha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakwambia ogopa sana nyuma. Leo imekuwa wanandoa siku hizi imekuwa wanaingiliana kupitia milango ya nyuma. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hii ni dhambi kubwa, vile vile na madhara makubwa, ina madhara duniani na akhera.
Ina madhara kwa mwanamke mfanywaji na ina madhara kwa mwanamume mfanyaji. Yeye madhara ya mwanamke akiingiliwa kupitia kwa mlango wa nyuma. Madhara ya mwanamke akiingiliwa kwa sehemu ambayo isiyohusika, sehemu ya bila jaibu, madhara yake ambayo anapata, miongoni mwa madhara yake, kwanza anaweza kuparalyze, ikahajielewi, halafu anaweza kutoka na kinyesi kila baada ya muda. Pengine mara mwanaume akuja kujiona yote kasharoeshwa mbivi. Sababu gani? Unamuingilia nje ya maumbile mke wako. Mara amekaa kibubu na wanawake zake anapiga stori, anajikuta tayari ameshajinyea. Sababu gani? Wewe unatoa kiuno chako kwa mumeo. Kwa na msimamo hasa, mwambie mume wangu, mimi kama hutaki basi, lakini nyuma sikupi. Lakini unakaa mwanamume mwenyewe anakwambia, basi rudishe huku nyuma kwa kidogo nipate kuonja. Haya mume wangu ni wewe tu, wewe fanya utakalo, mimi si ndio wako, si mimi si ni wako, basi fanya upendavyo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ukikubali mwanamke kuingiliwa kwa nyuma, basi wewe unaipeleka kwenye maangamivu ya dunia na akhera. Kwa sababu kwanza ukishaonja mchezo huo siku mbili tatu, utazoea na kwa ni kawaida yako, utakwambia hukutaki. Na kwanza nikupe siri moja, unapoingiliwa kwa nyuma kuna vidudu ambao kuna vizalisha kule katika yale manii ambayo yanabaki kule, au katika zile mbegu za kiume ambazo zinabaki kule, kuna vidudu ambavyo vinaenda kula zile mbegu zile. Ushaona zile mbegu zile, kuna vidudu ambavyo wanaenda kula zile. Sasa ukikaa kwa muda siku moja siku mbili hujapata kuingiliwa kwa nyuma, itakuwa huku nyuma kuna kuwasha sana. Sasa hiyo kuwasha, huwe lazima utamtafuta mwanamume popote alipo. Hujali mume wala si mume, hujali pesa wala nini, utataka lazima akufanye ili upate usalama. Siri mimi nakupa mwanamke, kama ilikuwa hujui, kama ulikuwa hujui leo utapata kujua. Acha kumpa mumeo kwenye sehemu ambayo haihusiki. Acha kumpa mumeo sehemu ambayo haihusiki, utapata madhara ya dunia na akhera. Maana kila kitu kimeumbwa na sehemu yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala kaumba mwanamke na mwanaume, kaumba mwanaume na mwanamke. Mwanamke akafanya kuwa ni utulivu kwa mwanaume na mwanaume akafanya kuwa ni utulivu kwa mwanamke. Mwanamke Allah akamuumba na sehemu ya kuingiliwa na mwanamume akaumba na sehemu ya kuingilia. Angalia ufundi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke Allah hakuweka na sehemu yako kufanya haja kubwa na sehemu yako kufanya haja ndogo na sehemu ya kupata starehe wewe na mumeo. Sasa hivi wache sehemu ambayo Allah ameweka makusudi ya kufanyia jambo hilo, mpendavyo, nguvu zenu, staili zenu. Leo unaacha sehemu hiyo, unaenda kwenye mlango wa nyuma, sehemu ambayo imekatazwa. Unaenda sehemu ambayo imekatazwa. Na mimi nasema maneno haya si kwamba nakwambia nakataza kwa sababu kuchukua mwanamke mwenye kiuno kikubwa. Chukua mwanamke ana kiuno kama mtangi, lakini nyuma uwe marufuku kwenda, uwe unakiona tu vile vile. Lakini ukigusa kwa ajili ya kumwingilia mwanamke kwa mlango wa nyuma, jambo hili ni marufuku. Hutaki utajitambua mwenyewe. Sasa hivi madhara ya mwanamume akimuingilia mwanamke kwa mlango kwa sehemu ambayo haihusiki. Mwanamume kwanza itakuwa kwanza ukimuingilia mwanamke sehemu ambayo haihusiki, na vile vile na madhara yako. Kwanza unaweza kupata Unaweza ukapata madhara kwenye sehemu yako ya mirija ya mkojo. Mirija ya mkojo inaweza kuziba kwa sababu ya kumuingilia mwanamke nje ya maumbile. Kwa kumwingilia mwanamke nje ya maumbile ndiyo ambapo unapata madhara huko ya hapa na pale. Na unaweza kwa mke wako ana mimba, lakini ukashinda kumpeleka hospitali, unaambia mke tupeleke hospitali basi mke wako, unasema mwacha atajifungulia huku, kumbe unaogopa mke wako ushambovoa huko nyuma, unaogopa kwenda kutoka siri kule kwa madaktari. Nyinyi kwa wanaume hataki kuwapeleka wake zao madaktari, hataki kuwapeleka wake zao kwenye mahospitali kwenda kujifungua, kwa sababu kafikiri anaogopa nini? Kitu hicho kama washawabomoa wake zao kwenye mlango wa nyuma huku, wanaogopa kwenda kuonekana siri, kwenda kujulikana siri.
Akaonekana hii shehe yule ndo ustadhi, mtu ndo ustadhi hivyo.
Hii mbona vile kumbe ndo ana tabia hiyo. Anaogopa, ndio maana mke wake hampeleki hospitali kwenda kuzaa, kwenda kujifungua. Yeye yuko tayari azae ndani ya nyumba yake, azae nyumbani tangia mimba ya kwanza mpaka mimba ya 17, lakini hospitali mwanamke hajaruhusiwa kwenda kujifungulia. Nini anakiogopea? Kwenda kujulikana kwamba yeye anamuingilia mkewe kwenye sehemu ambayo haihusiki. Kwa ndugu zangu watukufu wa Islam, tumeshaona madhara ya zinaa, na inshallah kuanzia leo kila ambaye katika mada hii ataweza kuacha zinaa, na tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalie zinaa tuweze kuacha, na zinaa kuacha moja kwa moja, kuacha ndani ya dunia kusepo zinaa haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Lakini angalau Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie zinaa au jalie zinaa ipungue, ijalie zinaa ipungue. Wa ila huna hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma arina haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arina batila batila warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana fi yawmina hadhihi ajma'in. Allahumma ighfir lana fi yawmina hadhihi ajma'in. Allahumma ighfir lana fi yawmina hadhihi ajma'in. Allahumma arina haqqa haqqa warzuqna ittiba'a. Allahumma arina haqqa haqqa warzuqna ittiba'a birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim waghfir lana innaka antal ghafurur rahim. Rabbana inna na'udhu bika min adhabin nar wa min sharri al-kuffar wa min ghadabil jabbar. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin. Anta maulana fansurna ala alqawmi almushrikin. Anta maulana fansurna ala alqawmi alfasiqin. Anta maulana fansurna ala alqawmi alhasidin برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.